We give you glory, we give you honor, we give you glory. Eseka idadosa, okadia badoka pakala. We raise in power every weight of principalities and powers, rulers of darkness, we shall weaken them. We wrestle them, we resist the devil, we declare no power of hell shall stand our way this day. We declare no sorcery, no witch, no power shall stand our way. They shall fall never to rise. We declare breakthrough is our portion this day. We declare the glory of God shall be our rear guard this day. We declare the victory of the Almighty. We frustrate every scheme of the enemy. We neutralize every battle. Hey, we shall have breakthrough in business, breakthrough in ministry, breakthrough in our calling, breakthrough in whatever endeavor we pursue. I declare breakthrough. I prophesy breakthrough over your day, over your week, over your month. I prophesy breakthrough. I declare you shall break through. Breakthrough this second season of 2025. We declare breakthrough. We declare breakthrough. I declare breakthrough. Ela kaya labadosa kata. In family breakthrough. In relationship breakthrough. Eya laka baka taka pakata. Yosoka diatoka bakadaba. Yosoka labadagada. I declare whatever water that has stood our way, I command to collapse. We command to fall. In the name of Jesus. We declare none of our miracle shall be delayed. None of our blessing shall be withheld. Whatever blessing belong to us, we receive by faith. We accelerate our hands in Jesus' mighty name. Nothing be diverted, nothing be withheld. Promotion be released in the name of Jesus Christ. Oh, yeah, I declare season of multiplication. I declare season of multiplication. I declare season of expansion. I declare God Almighty, a season of turnaround. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oshakalia badosa. Olakoria badosa kata. Oshakabadelia la. Okatepakataya baba. Yosokia bagada. We give you glory. We give you honor. I praise you, Master. I thank you, Lord Jesus. Thank you, Christ. Thank you, Master. Oh, Zikita Mazoka. Lay our crown and worship.
All be lifted,
all be lifted
above all other ground. We lay our crowns and worship. All be lifted, all be lifted above all other ground. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship.
Father, we worship you. We give you all the glory, honor, worship, exaltation. You are glorious. You are gracious. You never change. You are who was, is, and is to come. We thank you for this morning, giving us another day. We shall rejoice and be glad this day. I thank you, Lord God Almighty.
For we shall see your glory, we shall goodness in the name of Jesus. I pray that your word, God Almighty, fresh anointing and revelation come with power to transform lives, change destiny, to lift men and women for the glory and honor of your name. Be glorified, be exalted. Thank you for having me. Holy Spirit of God, have your way. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Celebrate the Lord with the voice of triumph. Sauti ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go. Is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. Thanks be to God. Na kwa sababu wewe umefika, wewe ni shujaa, Bwana akubariki sana. Keep on winning. Pigia huyo shujaa makofi mazuri. Amen and amen. Endelea hivyo hivyo, usikubali siku moja ukuwa wa chini, kuwa wa mbele, kuwa wa kwanza, na utaona baraka za Bwana. Asante kwaya, bariki, Bwana wabariki sana, wapigie hao wanakwaya kimataifa makofi mazuri. Amen. Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Oh, thank you, Lord Jesus. Thank you, Master. We worship you. Acts chapter 1, verse 8. But you shall receive power after the Holy Spirit, Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witness unto me in both Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight. I want us to read Zechariah chapter 4, verse 6. Then he answered and spoke, Zechariah chapter 4, verse 6 to 9. Then he answered and spoke unto me, saying, This is the word of the Lord upon Zerubbabel, saying, Not by might, nor by power, but by my spirit, saith the Lord of hosts. Who art thou, great mountain, before Zerubbabel? Thou shalt become plain, and he shall bring forth a headstone thereof with shouting or crying, Grace, grace unto it. Verse 8, Moreover, the word of the Lord came to me, saying, The hand of Zerubbabel have laid the foundation of his house, his hand also shall finish it. And thou shalt know that the Lord of hosts has sent me unto you. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Spiritual empowerment for breakthrough. Ama kuwa umetiwa nguvu za kiroho ili uweze kupata upenyo. Kuna mambo mengi ambayo Bwana amewekeza ndani yako. Okay. Wewe you are a spirit being. Mwanadamu si huu mwili, ni roho. Na sababu we are a spirit being, tuko na mwili, tuko na roho na tuko na nafsi. Na so huu mwili una host the spirit. Na so kama utafikia hatima yako, kile ambacho kinafikiaga si huu mwili, ni the driving force ama the spirit man, yule ambaye ako ndani yako ndiye anaweza akaona beyond what these eyes of flesh can see, alafu anakuwezesha kufikia hatima yako. Na so that spirit man, you must be empowered spiritually kama utafika mbali. Sema amen. Watu wanapokea nguvu mara mbili, za giza ama za mwangaza, ili wafikie hatima yao, sababu bila kuwa na uwezo hauwezi ukafikia. Na kwa hivyo ningependa tuone haya maandiko. Yesu mwenyewe ambaye ndiye Mwokozi wangu na Mwokozi wako amekaa miaka 3.5 na watume wake.
Amewafundisha huduma inaitwa on job training by practical. Amewafundisha kufukuza mapepo wakiona, si kuwafundisha kwa class. Amewafundisha theory na ameonyesha practical. Wametembea na yeye miaka 3 na nusu, hiyo ni kama degree. Kama ingekuwa Kenya ingekuwa ni kama degree. So kwa miaka 3 na nusu wametembea naye, wameona miujiza yote, amewafundisha, amefanya impartation. Lakini akimaliza maneno ya mwisho ndio haya Yesu aliyoyasema sasa. Huwa mara nyingi wanafikiri alisema yale ya kwa maji, lakini sikia hapa Acts anatuambia mambo mengine. Anawaambia, "You shall receive power when the Spirit has come upon you." Akawaambia, nimewafundisha, nimetembea na nyinyi miaka 3 na nusu, lakini msiende jinsi mlivyo. Nimewapea impartation, lakini bado kuna kitu ingine ambayo mnahitaji inaitwa power. Kuna kitu inaitwa empowerment ambao ndio unahitaji kabla uende. Kwa maana yale ambayo utapambana nayo, kama utafikia na utaweza, utahitaji kuwa empowered. Sema amen. Nasema kwa hatima yako unaweza ukawa na qualification nzuri, that's good. Unaweza ukawa kuna position nzuri, that's good. Unaweza ukawa umetoka from well to do family, hiyo ni good. Lakini kuna kitu pale unahitaji inaitwa spiritual empowerment ili ufikie hatima yako. Kuna nguvu ambazo ni za kiungu ambazo zitakukalia ili uweze kufanya yale ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi akafanya. Kwa hivyo baada ya hayo akawaambia mtapokea nguvu. Akawaambia mimi nitaenda, lakini mtahitaji kufanya to tarry in Jerusalem. You will need to tarry until you are endued with power. Utangojea mpaka mjazwe na nguvu wakati Roho wa Mungu atakuja juu yenu. Kuna nguvu inaitwa the power that comes upon. The power ambayo inakuja juu ya mtu ambayo ni ya Holy Ghost. Nitaielezea siku ingine, lakini kwa sasa acha tuende mahali ambapo tulikuwa tunaelekea. Kwamba anasema Roho wa Bwana akija juu yenu mtapokea nguvu, mtapokea uwezo, na kisha mtakuwa my witness, mtakuwa mashahidi. Kwa hivyo kabla hamjaenda Jerusalem, kabla hamjaenda Samaria, kabla hamjaenda the uttermost, yaani ulimwengu wote, kuna kitu ambacho kitawasukuma inaitwa power, empowerment. Mtahitaji kuwa empowered, not spirit, not physically, by the spirit. So ni spiritual empowerment. Na kisha maandiko nasema baada ya kuambia hayo akachukuliwa. And when he had spoken these things, baada ya kumaliza hayo maneno, they beheld him, wakamtazama akipaa juu, akachukuliwa kwa mawingu wakiwa wanaangalia. Na so nataka uangalie kitu hapa. Yesu amewaambia mtapokea nguvu na akawaambia nendeni mngoje. Nilikwambia the three feasts. Ya kwanza ni Passover, ingine ni gani? Ile inafuata, zinafuatana. Ya pili ni ya Holy Ghost. Inaitwa the Feast of what? Of Weeks. Si ni kweli? Sababu inatendeka 7 weeks baada ya the Passover. Na so hizi zile 7 weeks tulisema ni siku ngapi? Wiki moja iko na 7 days, 7 weeks, 7 times 7, 49. So ni 49 days, na alafu ya 50 ndio ya the Holy Ghost. Kwa hivyo ndio maana inaitwa the Feast of the Weeks. Na so kwa hizo 49 days Yesu alipofufuka amekaa for 40 days. Tuko pamoja? Then sasa wakati anaongea haya maneno akapaa, anawaambia wagonjee, watangojea for 9 days, alafu siku ya 10 Roho wa Bwana atakuja. Ndio Acts chapter 2 inaanza kusema when the day of Pentecost and fully come. Ndio hiyo inaitwa Pentecost kwa jina lingine. Na so wale ambao alikuwa amewaambia ama waliojua walikuwa zaidi ya 500, lakini walipoanza kungojea walikuwa more than 500. Lakini wale ambao walipokea, waligojea mpaka wakapokea walikuwa 120. Na kuombea Bwana atakupa neema.
Kwa maana hii nafasi ya kutarry wengi wanashindwa. Kule nafasi ya kungojea wengine wana stumble, wengine wanaanguka, wanalemewa na kungojea. Lakini Bwana akakupe neema ya kungojea mpaka upokee. Kungojea mpaka upokee the empowerment. Maandiko yanasema those who wait upon the Lord. Isaiah chapter 40 verse 31 32. Those who wait upon the Lord, they shall renew their strength. Wale ambao wanamngojea Bwana watapokea nguvu mpya. Kwa hivyo mahali kuna kungojea, kuna kupokea nguvu mpya, kuna kupokea spiritual empowerment ya kwenda next level. Na unangojea kwa maombi, unangojea Bwana kwa kumtafuta kwa bidii, kwa kumtafuta kwa maandiko na kusikiza neno, kwa kuwa kwa ibada na kumngojea moyo wako ukae kwa hali ya kungojea kuliko walinzi ambao wanangojea asubuhi. Na anasema bado wamngojea Bwana watauishwa na nguvu zao, ama watapokea nguvu mpya, watapokea spiritual empowerment. Na wakipokea watafanya nini? Asemi watatembea, anaanza na kupaa. Wakipokea watapaa kama tai. Naomba haya majira Bwana akakupe uwezo wa kupaa kama tai, ukapaa economically, ukapae kwa pande zote za maisha yako. They shall renew their strength. They shall mount up. Ile kumount ni sababu ya empowerment. Hauta mount in flesh. Hauwezi ukapaa kimwili mwili, unapaa sababu Roho wa Bwana amekuwezesha. Yaani hiyo inamaanisha Roho wa Bwana akikuwezesha. Psalm chapter 18 verse 29 anasema by the help of the Lord I can scale over a wall. Unavuka kuta. Kuta ni ishara ya barriers. Kwamba Bwana akikupa uwezo, zile barriers zinawekewa, vizuizi vyote unaweza ukavivuka. Na anasema by the help of the Lord I can run a troop, kwamba ninaweza nikapenya katikati ya majeshi. Na kuombea Bwana akakuwezeshe, Bwana akakupea empowerment ili ukapenye katikati ya majeshi, katikati ya vizuizi vingi ukaweze kupenya. Unajua wakati unasikia mtu mmoja Eliaza mwana wa Dodo akapigana na watu 800, hiyo ni jeshi, mtu mmoja. Ukisikia jeshi eti mmoja among the three mighty men alisimama akapigana jeshi zima, mwingine peke yake, na wengine wakakuja tu kuteka nyara. Why? By the help of the Lord. Sema amen. Second King chapter 7. Okay, let me not read that one. Acha nisome First Samuel chapter 16. Verse 13 nasema hivi. Then Samuel took a horn of oil and anointed him in the midst of his brethren, and the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel rose up and went to Ramah. But the Spirit of the Lord departed from Saul, and the evil spirit from the Lord troubled him. Kwamba maandiko inasema kisha Samueli akamtia mafuta katikati ya ndugu zake. Huyu ni Daudi sasa, ambaye amekuwa shepherd boy, ambaye ametolewa msituni, ambaye alikuwa hajulikani na yeyote na alikuwa haheshimiki. Na so maandiko yanasema Samueli akamtia mafuta katikati ya ndugu zake, wale ambao wameonekana wanafaa, wale ambao wameonekana wako na rank, wengine wako kwa army of King Saul. Akamtia mafuta katikati ya ndugu zake. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. Na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kutoka hiyo siku na kuendelea. Kile ambacho nataka umark hapa, ile mafuta ilikuwa mazuri, lakini the interesting part of it ni what happened after the anointing. Unaweza ukatiliwa mafuta na kitu isifanyike, lakini wakati umepokea huu roho, hii spiritual empowerment ikaja juu yake, maandiko yanasema the Spirit of the Lord came upon him from that day forward. Huyu roho ambaye alimkalia kutoka hiyo siku ndio alimfanya akawa tofauti na wengine kabisa. Kutoka pale alipofika, ametumwa kupeleka chakula, lakini alipoona kile kinaendelea, yule roho akatrigger something, the spiritual empowerment ikawa iwezi kumpea nafasi ya kurest. Akasema hizi vita nitapigana. Umetrain kiganjo, akasema sijaenda hiyo, lakini Nasikia nguvu ingine ambayo iko ndani yangu inaniambia naweza nikapigana. Sema amen. Spiritual empowerment. When you are spiritually empowered, you shall kill giants. Kila wajua Goliathi alikuwa ni jeshi ya mtu mmoja. Yeye peke yake akisimama, jeshi inakimbia. Lakini kukatokea mtu mwingine ambaye ni baada ya hiki kisa. Hapo nyuma ukisoma hakuwa ametendeka, lakini baada ya kupokea the anointing, the Spirit of the Lord ikarest juu yake, alianza kuua giant, alianza kupambana na vita. Vita vikaenda hata wakati ndio tukasoma na wewe, wakati Sauli anamtafuta na kumuinda na kumutafuta kumwangamiza familia yote, maandiko inasema sababu huyu mtu alikuwa spiritually empowered, the family became weaker and weaker while David grew stronger and stronger. Why? He was spiritually empowered. Kile unahitaji ni kuwa spiritually empowered ili ufikie hatima yako. Hata kama utakuwa na all the systems of advantage na ukuwe you are not empowered spiritually, hauwezi ukaenda mbali. Utaachieve the normal, utaachieve kile wengine tu wa kawaida wanaweza akafikia. But when you are spiritually empowered, kile watu 800 hawawezi wakafanya, utafanya ukiwa peke yako. Kile watu 10 wanashindwa, wewe peke yako utasimama na utasema it is a simple matter, utaisuluhisha. Bwana asifiwe sana. Acha ni kwa lakini acha niseme for some reason nitakwambia siku nyingine. When you are empowered, utafanya yale ambayo yanaonekana hayawezekani. Utafanya beyond. Maandiko yanasema hivi, acha nimalizie mahali. In Ezra chapter 4, mahali tumesoma kwamba akamjibu akamwambia, si kwa nguvu wala uwezo, asema Bwana. Si kwa nguvu wala uwezo, but by my spirit. It is by the spiritual empowerment. Anamwambia kwamba anaongea na Zerubabel ambaye anaongoza. Sikia, what this? Hawa watu wametoka kwa utumwa miaka 70, wamefika kwa nchi ni hohehahe, ni masikini kabisa, hawana nini, hawana pesa, lakini Bwana amempea nafasi, anasema wajengewe hekalu. Na kwa hivyo wakati ameanza kujenga, pia vita vikainuka. Watu ambao wamekuwa pale kwa miaka wakawazuia kwa nguvu kuu. Na kwa hivyo katikati ya zile vizuizi na kuzuiliwa, Bwana akamwongelesha, akamwambia si kwa nguvu wala uwezo. Hii kazi ambayo unafanya ya kujenga, usiangalie vile ulivyo, msiangalie hamuna pesa, msiangalie hamuna, si kwa nguvu, si kwa uwezo, asema Bwana, but by my spirit. Nimekuja kukuambia kwamba kile ambacho unapambana nacho, kile ambacho umemwamini Bwana, si kwa nguvu wala uwezo. Huenda ikaonekana ni ngumu, huenda ikaonekana haiwezekani, huenda ukaangalia mbele unaona giza, lakini si kwa nguvu wala uwezo, asema Bwana. What you need, spiritual empowerment. Wakati mwingine watu wanasema sina mtu, sina fedha. Nakwambia you need spiritual empowerment. Si kwa nguvu, si kwa uwezo. Na namwambia hivi kwamba hii milima, huu mlima ambao unaonekana, kisha anaanza kuaddress the obstacles. Anaanza kuaddress the milima. Anamwambia ewe mlima, who are you before Zerubbabel? Utafanyika tambarare. Nasema huo mlima ambao uko mbele yako ukafanyike tambarare huu mwezi wa 7 kwa jina la Yesu. Haya majira ya mwezi wa 8 2025, kila mlima ukafanyike tambarare mbele zako. Who are you before Zerubbabel? Who are you before person who is spiritually empowered? You shall become plain, not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord. Spiritual empowerment. Spiritual empowerment. Spiritual empowerment. Alafu anasema in verse 9, very interesting. The hands of the Lord, the hands of Zerubbabel have laid the foundation of this house. Mikono ya Zerubabel imeweka misingi ya hii nyumba. Alafu anasema huo mikono ambayo ilianzisha hii kazi ya ujenzi ya hekalu, hiyo mikono ya Zerubabel ambayo imeanzisha the foundation, his hands shall also finish.
Sikia neno la Bwana. Kile ambacho ulianzisha Bwana akakupa uwezo ukamalizie, au utaanzisha na ukwame. Sema amen ya nguvu. Kila mradi ambao utaanzisha Bwana akakupe neema ya kukamilisha. Si baraka kuanzisha nyumba na inakwama, si baraka kuanzisha project na inakwama, si baraka kuanzisha biashara na inakwama, si baraka kuanzisha nyumba na inasimama. Pokea neema ya kuanzisha na kukamilisha. Wala si baraka uanzisha na wengine wakuje kumalizia sababu ulilemewa. Bwana akupe neema uanzishe na ukamilishe, na ikae kana kwamba hakuna kitu imekuaffect. Amen. Anasema mikono yako ilianzisha na itakamilisha. Au utaanzisha na ikwame, au utaanzisha na wajukuu. Hiyo ni kuchelewa. Utaanzisha na unamalizia kwa jina la Yesu. Hiyo project mjengo utaanzisha na utamalizia kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya Bwana ikakuwezeshe. Sema amen. Sema amen ya nguvu. Oh, thank you Lord Jesus. Maandiko yanasema hivi. Acha nimalizie hapa. Tusome na wewe. 1 2 3 go hapa kwa For you, O Lord.
For you, O Lord, have made me glad by your work, and the works of your hands I sing for joy.
Then verse 9. Screen inakuja ndio maana nakuonyesha. Verse 9 inasema for lo that acha nisome. Okay. Okay. Acha nisome Kiswahili. Kiswahili inasema maana hao adui zako Bwana, hao adui zako watapotea na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu imeinuliwa. Unajua ni continuation ya hii ndio nimeanza, ndio tumeanza pale. Bali pembe yangu imeinuliwa kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Sikia. Hiyo ni spiritual empowerment. Ukisikia pembe yako imeinuliwa, ukisikia anasema maadui zako wataanguka, maadui wa Bwana wale ambao wanakupiga wataanguka, lakini wakianguka anasema pembe yako imeinuliwa. Wakati wanalemewa pembe yako imeinuliwa. Wakati maadui wa Bwana wanaanguka, pembe yako ikainuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wanalemewa, wewe ukawa wa kuinuliwa. Bwana akafanya pembe yako ikainuliwa. Anasema akakupake mafuta mabichi. Sikia, ukisikia anointing, fresh anointing, hiyo ni spiritual empowerment, si anointing ya mafuta ya chupa. Ni hii ambayo ilikalia Daudi wakati alitiwa mafuta. Fresh anointing. Naomba Bwana akakutie mafuta mabichi kwa ajili ya 2025 hii second half. Akutie mafuta mabichi ya kutenda mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi ili nikafikia hatima yangu. Sema haya majira ya pili ya 2025 nikaona tofauti kwa maisha yangu. Ni omba kwa bidii ndugu yangu, dada yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, I pray in Jesus name for spiritual empowerment. Empower me spiritual Lord to enter my destiny, to reach where I should. In the name of Jesus, I will not stagnate. I will enter my place of rest. In the name of Jesus Christ, sitazuilika na chochote. Bwana, unitie mafuta mabichi, pembe yangu ikainuliwe. Majira haya ya pili ya 2025, mkono wako Bwana ukawe juu ya maisha yangu, nami nikaweze kutenda mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kupokea. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ikawa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ukamwone Bwana kwa njia ya ajabu. Nafsi yako ikawa spiritually empowered ili ukafikie mahali ambapo Bwana alikuumba ufikie. Naomba utazuilika na chochote kwa jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Ya kumwambia Bwana, I will be spiritually empowered. Oh, Jesus. Yaani, najua Siri moja ya kuinuliwa zaidi na Bwana financial through giving. Kila wakati ukitoa hujapoteza, na naomba pia ukuwa unatoa kwa imani. Ukitoa unamwamini Bwana, unamwambia Bwana, let it come back multiplied many times. Niwe sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa matoleo yetu, bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa. Bwana, ukainua watu wako, let them be spiritually empowered for the task. I pray in the name of Jesus, let doors open up for them, Lord, today, this month, and the rest of the year. May they see you in a mighty way. How I pray in Jesus' mighty name that, Lord God, you shall do what no man can do in their lives. Tukuke na uinuliwe, kwa Yesu Kristo maana kuamini. Amen. So take the best you have. Prepare your tithe, fungu lako la kumi. Hakikisha kila wakati unamwambia Bwana, this is my tithe. Na utaona ukitembea kwa milango iliyofunguka maisha yako yote. Special seed pia, maandiko inasema panda asubuhi na jioni upande, kwa maana hujui ni gani itafaulu. Kama ni zote unakuwa na mavuno mengi. So jifundishe sow a seed faith. Namwambia Bwana nakuamini kwa hii, this is my seed. Na utaona tofauti mkubwa kwa maisha yako. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Leo tuko na PBG, naomba make sure you strengthen your PBG. Tusimame kwa miguu yetu kama tumetoka. Baba, asante kwa kila mmoja. Bariki jinsi wamekuheshimu Bwana, wakaheshimike siku ya leo, wakatembea kwa milango iliyofunguka na kwa mbingu iliyofunguka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hakuna ambaye Bwana atapungukiwa na wewe siku ya leo. Naomba baraka za ajabu. Malaika wa Bwana ambao ulinda nyumba akatulinda ikitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Kuwa na siku njema ya baraka. See you tomorrow. Asubuhi na mapema